الهدف الأول، الهدف الأول.
Hivi unaamini kwamba katika maisha kuna nafasi ambayo upo leo, kuna mtu alipaswa kukaa, lakini kutokana na sababu mbalimbali akashindwa? Basi kama huamini, acha nikupe kisa kimoja kinachomuhusu mwanasoka maarufu zaidi duniani, Lionel Messi, alivyochukua nafasi ya kijana mmoja mwenye ufundi wa kabumbu. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Karibu. Miaka mingi kadhaa huko nyuma, kulikuwa na mtoto mmoja fundi haswa wa kabumbu. Alikuwa akifanya mazoezi pamoja na nyota wa kimataifa wa Brazil Ronaldinho katika kituo cha kukuza vipaji cha Barcelona maarufu kama La Masia. Mtoto huyo alikuwa fundi haswa, na kwa wakati huo dunia nzima ya wanasoka ilidhani ni Lionel Messi, lakini unaambiwa hakuwa Messi, bali fundi mmoja hivi wa Spanish aliyefahamika kama Cristian Ceballos. Unaambiwa alikuwa fundi haswa kuliko hata Lionel Messi. Hivi kama umeshuhudia ubora wa Lionel Messi kama huu ambao amekwisha uonesha, inakuwaje mtu akikwambia mtoto huyo alikuwa fundi kuliko hata Messi? Wengi walimtaja kama mtoto mwenye maajabu kutokana na uwezo wake wa kusakata kabumbu, kukokota mipira na mingineyo. Ilimfanya kuwa miongoni mwa watoto wenye vipaji vikubwa kwenye kuuchezea mpira. Lakini ndoto za watu wengi kumwona Cristian Ceballos akiisumbua dunia ilikatika ghafla mara baada ya kupata jeraha la goti akiwa mtoto mdogo tu. Jeraha hilo lilimletea shida kiasi cha kusababisha kushindwa kufanya vyema mara aliporejea uwanjani. Mara zote aliporejea uwanjani basi alishindwa kufanya kitu, kwani alikuwa anakumbwa na majeraha punde tu anaporejea uwanjani, jambo ambalo lilikatisha ndoto za wanasoka wengi duniani kushuhudia uwezo wake mkubwa. Wakati dunia inasema Cristian Ceballos alikuwa na uwezo mkubwa kuliko Lionel Messi, hebu upata picha mangapi ambayo Lionel Messi ameyafanya mpaka sasa. Messi amefanya makubwa sana ambayo huenda vizazi na vizazi vitasimulia, lakini pata tu swali hilo, kama Cristian Ceballos alikuwa na uwezo mkubwa kuliko Messi, huenda angefanya zaidi ya haya ambayo Messi ameyafanya. Ceballos maisha yake ya soka ameyatumikia katika klabu ya Barcelona kwenye timu ya vijana toka mwaka 2004 alipojiunga na La Masia mpaka mwaka 2011. Mwaka 2011 mara baada ya kushindwa kuwashawishi mabosi wa Barcelona, hivyo wakamtoa na kumpeleka katika timu ya vijana katika klabu ya Tottenham Hotspur. Ndani ya Spurs, Ceballos alidumu takriban kutoka mwaka 2011 mpaka mwaka 2013. Ilipofika mwaka 2013, Ceballos akahamishiwa kwenye timu ya kubwa ya Tottenham Hotspur. Pengine waliona anaweza kufanya kitu, lakini hali yake ya majeraha ya mara kwa mara ikaendelea kumwandama. Hivyo Spurs ikaona isiwe shida. Mwaka 2015 ikaamua kuachana naye, ndipo Ceballos akaondoka klabuni hapo. Unaweza kujiuliza, nyota huyu mara baada ya kutajwa kuja kuitikisa dunia, kwa sasa atakuwa yuko wapi? Kwa sasa atakuwa anafanya nini? Na nini ambacho kipo katika maisha yake ya soka mpaka muda huu? Kwa sasa Cristiano Ceballos yupo katika ligi kuu ya nchini Azerbaijan, akiendelea kucheza katika klabu ya Sabah, huku akiuacha ulimwengu bila matumaini ya kushuhudia uzuri wa kipaji chake ambacho kilisimuliwa mara kadhaa. Hakika majeraha yametupotezea Cristian Ceballos, lakini pia yakatupatia Lionel Messi. Basi kama ulikuwa huamini katika nafasi ambayo unayo hii leo, kuna mtu alipaswa kuwepo, lakini kutokana na sababu tu tofauti tofauti akashindwa, na ndipo wewe ulipopata nafasi. Chukua kisa hiko cha Lionel Messi, kifananishe na mtoto fundi wa soka wa Spanish Cristian Ceballos, hapo utapata majibu. Asante kwa kuwa nami, usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram FJ_TV, Facebook FJTV na YouTube FJTV. Mimi ni Kiepo Benedicto, mpaka wakati mwingine.